Karibu sana, karibu sana mtazamaji katika channel hii ya Tafakari Ukweli. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutokea Mwanza. Leo na neno la Mungu na tafakari ambayo tutaweza kutafakari kwa kifupi inayotoka kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 9 kuanzia mstari wa 49 mpaka mwisho wa sura hiyo ya 9 ya kitabu cha Luka. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu naye ataponywa. Alipofika nyumbani hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kuomboleza. Akasema, msilie, huyu hakufa bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kwamba amekwisha kufa. Akamshika mkono yule binti, akapaza sauti, akasema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie lililotukia. Msikilizaji, nimekuletea tafakari hii ya leo uweze kuelewa kwamba kuna mambo ambayo yatakukatisha tamaa, mambo ambayo unaona ni magumu sana, mambo ambayo watu wote wanajua kwamba haiwezekani, na mambo hayo yakakusononesha moyo wako, ukaomba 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 ukaomba, ukaona jibu haliji. Ningependa nikuambie mpendwa, tambua Mungu bado anafanya kazi, hata kama jibu hujaliona. Sio Mungu afanye kazi, Mungu anafanya kazi. Iwapo umekwenda sawa sawa na mapenzi yake, tafadhali sana usikate tamaa, hata watu waseme nini, hata hali iwe mbaya kiasi gani, kwa sababu Mungu ana maneno ya kukuambia siku hii ya leo kwamba suala hili ambalo unaona linasumbua sana moyo wako, iwe ni ndoa, iwe ni pesa, iwe ni biashara yako, iwe ni mambo gani linakusumbua sana, iwe ni ugonjwa linakusumbua sana, akili yako unasononeka ndani ya moyo wako, lakini Mungu anakuambia hivi, tulia, tulia. Anasema Yesu anaijua ile hali kwamba watu wote wanajua kwamba mtu akifa amekufa, anajua. Na katika hali ya kawaida anajua unapaswa kukata tamaa, lakini Yesu anakuambia hivi, amini tu, mtoto wako ataponywa. Na sio kwamba yule mtoto alikufa tayari, lakini anamwambia ataponywa. Haleluya! Mtoto alikuwa ameshakufa. Na pia nakwambia hivi, mara nyingine haya mambo yanaweza kukujia ghafla, magumu yanaweza kukujia ghafla, hukuyategemea, hukuyaita. Umejitahidi kuwa mwaminifu mbele za Mungu, umejitahidi kuwa mwaminifu katika ndoa yako, umejitahidi kuwa mwaminifu katika biashara yako, lakini mambo yakatokea ya ghafla ambayo yatakuwa yanatisha moyo wako. Lakini Mungu analo neno siku hii ya leo kwako, analo neno, naomba ulishike, litakusaidia sana. Tuende kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 20 kuanzia mstari ule wa kwanza. Sikiliza maneno haya. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wamenuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja.